Ni kuongezee wigo. Tutaanzia kwenye shukurani hizo za kawaida, hizo za kawaida ambazo mimi naziita shukurani za kiwango cha chekechea, halafu baadaye tutapanda ngazi taratibu. Ninatamani tukimaliza somo hili tuwe na wahitimu magraduate wengi ambao wameongezewa kiwango cha kumshukuru Mungu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuanze msingi wa somo letu kutoka kwenye kitabu cha Wathesalonike mlango wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Thesalonike mlango wa 3 mstari wa 9. Nina kiwinda kile kipande cha A kwenye huo mstari. Angalia, anasema, maana ni shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu? Narudia tena, maana ni shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu kwa ajili yenu? Sasa unaweza ukaitazama mistari hii kwa jicho dogo ukaona ni kana kwamba Paulo anashukuru Wathesalonike kile walichomtendea pekee. Angalia hiyo connection. Anasema ni shukrani gani tuwezayo kumpa Mungu. Kwa hiyo lengo la Paulo lilikuwa kwa Mungu katika kile ambacho Mungu amewatumia Wathesalonike kufanya. Lakini chotaka uone nicho cha kwanza ni shukrani gani? Ni shukrani gani? Maana yake ni nini? Yako maswali mengi kwenye ajenda hiyo. Maanake Paulo aliona, alikuwa anajua aina nyingi za shukrani, lakini amefika mahali amebanwa kwenye kona, haoni aina ipi ya shukrani inayostahili. Lakini cha tatu, anatamani kupata mawazo kutoka kwa Wathesalonike kwamba ipi inaweza kufaa kumlipa ama kumpa Mungu kwa haya. Nitaka uone hiyo picha. Paulo anauliza ni shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu? Kwa maana nyingine, ziko aina nyingi za shukrani. Swali ni hili, wewe unaijua ipi miongoni mwa hizo? Hebu nikupe mstari mwingine, kitabu cha Kutoka mlango wa 15, Kutoka 15 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kutoka 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Angalia, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Kwa hiyo Musa na wana wa Israeli wakamtukuza Mungu, wakamwadhimisha Mungu, wakamwabudu Mungu kwa kiwango cha sifa kwa matendo aliyowatendea. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mstari wa pili. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye Mungu wangu, yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Nilitaka uone maneno ya shukurani, ya tukuzo, ya heshima ambayo Musa na wana wa Israeli wanamwadhimisha, wanamtukuza Mungu wao kwa kule alikowatendea. Lakini Paulo anasemaje? Ni shukurani ya namna gani? Maana yake hizi za kawaida hazitoshi kutokana na matendo haya tuliyotendewa. Kwa hiyo ukienda kwa Paulo na ukienda kwa Musa na wana wa Israeli, wote wana ajenda moja, wanamtukuza Mungu kutokana na walichotendewa. Nimekuambia pale mwanzo, si vibaya, lakini ni kiwango cha chini sana. Tunapotamani kutafakari kwa habari ya shukurani zisizo za kawaida, tunapaswa, tunahitajika, hatuna budi kuvuka hapa kwenda kwenye kiwango kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Angalia, kuna mambo ambayo ninatamani tuulizane ama tutafakari pamoja. Mambo yako karibia mambo matano hivi. Ninatamani tuanze nayo tunapotengeneza msingi wetu. Tunapotengeneza msingi wetu, na yenyewe yamekaa kwa mfumo wa swali. Kule ndani kuna maelekezo kadhaa ambayo tutakuwa tunayanyambua pamoja. Lakini swali la kwanza ambalo ndilo tunatamani tuanze nalo leo, je, hivi unajua ya kuwa shukurani Ni maombi yenye nguvu kuliko kuomba kwa kuhitaji kutendewa. Umewahi kujua hicho kitu? Narudia tena. Je, hivi unajua ama unafahamu kuwa shukurani ni maombi yenye nguvu kuliko mtu ambaye anaenda mbele za Mungu kwa kuomba akihitaji kutendewa? Yaani hapa mbele yako kuna watu wawili. Huyu mmoja ana shukurani, huyu mwingine ana maombi. Swali letu la kwanza, unajua, unafahamu ya kwamba amwendeaye Mungu kwa shukurani maombi yake yana nguvu kuliko yule amwendeaye Mungu kwa maombi? Umewahi kujua hicho kitu? Mbele ya safari utaelewa. Sasa unaweza ukasema, mtumishi, ninashukuruje wakati sijatendewa? Na mimi nimekuambia kungoja umetendewa ndipo umshukuru Mungu. Mahusiano na ushirika wako na Mungu ni wa kiwango cha chekechea. Waliokuwa hata mahali ambapo hawajajibiwa wana ujasiri wa kumwendea Mungu na shukurani. Haleluya, libarikiwe jina la Bwana. Ndicho nilichotamani uone. Kwa hiyo kama huyu hajapata mtoto, huyu hajapata mtoto, wote wanaikabili madhabahu ya Mungu kwa maombi, lakini mmoja anaenda kwa shukurani mbele za Mungu katika hali alionayo ya kutokupata mtoto. Nitakueleza mbele ya safari. Na huyu anaenda mbele za Mungu na mistari na ahadi za Mungu akiomba Mungu ampe mtoto. Huyu anayeshukuru maombi yake yana nguvu kuliko anayeomba. Nilitaka nikiweke hicho kwenye moyo, halafu kikutengeneze kiu ya kutaka kujua nawezaje kushukuru wakati sijajibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huko ndiko kunakohitaji kukua ili ufike mahali ushukuru wakati hujajibiwa. Swali la pili, je, unajua ama unafahamu ya kwamba kushukuru ni kiwango cha juu sana cha imani, na hasa unaposhukuru wakati hujajibiwa ama unapita kwenye vipindi vigumu? Umewahi kujua hiyo ajenda? Kwamba kushukuru wakati hujajibiwa, kushukuru wakati unapita kwenye vipindi vigumu ambavyo kwa moyo wa kawaida wa kibinadamu tulitarajia uombe. Unapogeuka kutoka kwenye mazingira ya badala ya kuomba ukashukuru. Angalia swali langu, je, umewahi kujua ya kwamba shukurani ya kiwango hicho ni kiwango cha juu sana cha imani kuliko kuomba kunako kutengenezea matarajio ya kile kinachokuja? Umewahi kujua kiasi hicho cha tafsiri ilivyo ngumu na nzito? Yaani huyu mtu anapita mahali pagumu, huyu mtu anapita mahali pazito ambapo kibinadamu ungetegemea aombe, halafu anashukuru. Kuna watu hapo wamekwama, wameanza kusugua vichwa. Matendo ya Mitume, hii sikuiweka kwenye notes zangu, lakini itakusaidia. Matendo ya Mitume ule mlango wa 16. Nianzie mstari wa 16. Kuna mambo mengi sana kwenye ile kona, lakini nianzie mstari wa 16, utaelewa. Natamani kama una Biblia ya kwako, chukua, fungua hiyo Biblia ya kwako, itakusaidia tunaposoma pamoja ili uweze kuelewa kile ambacho tunatamani tukitafakari pamoja kwenye hiyo kona. 16, 16, Biblia inasema hivi, tuanzie mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tunaenda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa Wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Mstari wa 20, makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri, wakapigwa kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katikati ya chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, sasa zingatia huo mstari wa 25, ni mstari muhimu sana. Anasema lakini panapo usiku wa manane. Sasa kabla sijasema, hebu weka kidole chako hapo hapo kwenye mstari wa 25. Fikiri, wamekemea pepo. Hawakukemea kwa nguvu na kwa uwezo wao, walikemea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo walifanya kazi ya Kristo. Hilo liliwagharimu kuadhibiwa kwa kupigwa na kwa kufungwa. Fikiri pamoja na mimi, ungetegemea Paulo na Sila wakiwa ndani wafanyaje? Sema wamuombe Mungu afanye njia pasipokuwa na njia. Hawakufanya hicho kitu. Angalia mstari wa 25 sasa. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu. Angalia, huku sio kuomba kuhitaji kutendewa. Huku sio kuomba kunakotaja ukuu na uweza wa Mungu. Angalia, anasema walimuomba Mungu. Sasa nilichokuwa na kiwinda zaidi ni hicho kipande cha pili, na kumwimbia nyimbo za sifa, za kumsifu. Tuulizane mimi pamoja na wewe, tumweke Paulo na Sila pembeni. Kusifu ni kuyaeleza matendo makubwa ya Bwana. Nizungumze na wana praise team hapa. Wana praise team, Bwana asifiwe. Sio kila wimbo unapaswa kuimbwa kama wimbo wa kusifu na wa kuabudu, na hasa tukiwa kwenye ibada. Umesikia hiyo sentence? Sio kila wimbo ni wa sifa ibadani. Kuna nyimbo zingine ni za sifa msibani. Ukichanganya wimbo wa sifa unaopaswa kuimba msibani ukauimba wakati wa kujiandaa kusoma neno, utatumia nguvu sana kutufanya tukusapoti. Na hapo ndipo utakapokutana na waimbaji wengi wanasema piga makofi, simama. Hayo matendo yanayotokana na mwitikio wa wimbo yanapaswa yawe connected na wimbo sahihi wa kusifu unaotifua mioyo kwenda kwenye kuabudu kabla hatujapokea neno. Tumekuwa na changamoto ya wimbo upi ni wa sifa. Sio kila wimbo ni wa sifa. Kuna nyimbo zingine ambazo zilitungwa ili kuwatia moyo watu walipokuwa wanapita kwenye vipindi vigumu. Kwa mfano, kanisa linapita mahali pagumu, kuna aina fulani ya nyimbo za sifa zinapaswa kuimbwa. Sasa hizo hazipaswi kuimba wakati tunajiandaa kusikiliza neno. Kuna nyakati unasikiliza mwanzishaji wa pambio, unajiuliza, hivi hii imetoka wapi? Huu wimbo si wa majira haya. Na ndio maana kwa Waluteri kuna kitabu kinaitwa Tumwabudu Mungu, kina nyimbo za majira. Ukiona huwezi kujua ama kutofautisha nyimbo za majira, zimbe za kule kwenye kitabu zinazofanana na majira, zinazobeba muktadha wa kumsifu Mungu kabla ya kuabudu. Tumekuwa tukiferi sana wana praise team. Sikiliza, wakati wa kusifu sio wakati wa kuchangamsha kanisa na ibada. Ni wakati wa kuandaa mioyo ya watu kabla ya kupokea neno. Kwa usituletee wimbo uliousikia mahali watu wakachangamka. No, haijakaa hivyo. Kuna mahali tunahitaji kujifunza. Kuna mahali tunahitaji kuelewa. Kuna mahali tunahitaji kujua haya mambo. Si kila pambio inapaswa kuimbwa kila mahali. Lazima ujue imebeba nini, content gani ndani ya hiyo pambio. Kwa hiyo kama tunaenda kujiandaa kwa ajili ya kusikiliza neno, tunatamani pambio inayoyaelezea matendo makuu ya Bwana kabla hatujaueleza uungu wa Mungu na kuwa-connect watu na mbingu kusikiliza ujumbe wa neno la Bwana. Na wanapresimu, tungekuwa tunazungumza na ninyi, ningewaambia ukikosea wimbo wa kusifu Hata kama wimbo wa kuabudu ni mzuri, itawachukua watu muda mrefu sana kupata connection. Jina la Bwana libarikiwe. Najua hapa na praise team nitakuwa nimenuniwa, lakini ni muhimu na ninyi mkaelewa. Lakini jambo la pili, lazima tujue ya kwamba tunaposifu kwa maana ya kuyaeleza matendo makuu ya Bwana, ule wimbo wako uwe na hayo maneno. Usichomekee vitu vingine ili ionekane ni wimbo wa kusifu ili mradi tumesifu. Kuna vitu utavuruga. Kama umewahi kufuatilia, bahati mbaya inawezekana hatufanyagi hiyo tathmini, kufanya tathmini kati ya tulipoanzisha pambio la kusifu na kuabudu na watu kuingia kwenye maombi na kusikiliza neno. Ukifanya tathmini, ukikosea mtiririko mmoja hapo, umevuruga kila kitu. Mathalan, ukatupeleka vizuri kwenye wimbo wa kusifu, ukatuchanganya kwenye wimbo wa kuabudu, umetukosesha kuingia kwenye kuomba. Na ndio maana kuna nyimbo ambazo hata kabla hamjaabudu unakuta ni wimbo wa kusifu, lakini wingu limeatamia ibada, kuna nguvu za Mungu zimeshuka. Maana yake ni nini? Wimbo wa majira na nyakati umeimbwa. Narudia kusema, sio kila wimbo ni wa kusifu. Wacha niseme hili neno. Unaweza ukaimba wimbo moja mwaka mzima, lakini kama ni wimbo wa majira na umebeba sifa, utatifua mioyo ya watu. Using'ang'ane kuimba na kila wimbo, na wakati huo sio wakati wa kutufundisha, ni wakati wa kutuingiza kwenye ibada. Praise team atakuwa ameninunia tayari, anasema sasa huko kumetokana na nini? Ah, ni Paulo na Sila, sio mimi. O Yesu tusaidie, tusaidie Yehova. Angalia, ni kuangazishe hiki ambacho Paulo na Sila walikifanya. Achilia mbali kile cha maombi, nataka hiki cha pili. Anasema na wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Swali ni hili, wanamsifuje wakati wamesingiziwa, wameadhibiwa, wamepigwa, wametendewa mambo mabaya? Wanamsifuje Mungu? Kwa hiyo uwe na uhakika Paulo na Sila hapa hawakusema e Baba, e Baba pokea sifa. Maana yake pambio lililoimbwa kwenye kiwango hiki cha Paulo na Sila, wamepigwa mijeredi, wamepigwa bakora, wameadhibiwa kwa kosa ambalo hawajalifanya. Walisema wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu kwenye maisha yetu hata kama tunapita kwenye mazingira hayo. Huo sio wimbo wa kusifu, ni wimbo wa kusifu kwa kiwango cha kuabudu. Libarikiwe jina la Yesu. Narudia tena kusema libarikiwe jina la Yesu. Sasa angalia kilichotokea. Angalia kilichotokea. Anasema na wafungwa wote, fikiri pamoja na mimi, wafungwa wako huko ndani. Ninajua kuna watu ambao inawezekana walibambikiziwa kesi kama Paulo na Sila, lakini fikiri wale waliofungwa kwa uhalali. Manake kuna watu walikuwa ni majambazi, wezi sugu, ni wakabaji, ni watu maharamia, wauaji, wako kule ndani. Angalia Paulo na Sila walipoimba wimbo sahihi, muda sahihi, wingu la Mungu likatamia gereza, mahala ambapo usingetarajia pawe na ibada. Mioyo ya wafungwa ikatekewa, wakanyamaza kimya wakimsikiliza Paulo na Sila. Nini tafsiri yake? Wimbo wa nyakati na majira ukavuta wingu la kimungu likatamia gereza. Sio ibada, sio kanisa, gereza. Angalia kilichotokea. Anasema na wafungwa wengine wakawasikiliza, hawakupiga kelele. Angalia ule ukimya, maana yake kuna kitu kilikuwa kimefanyika. Nizungumze na waimbaji, sio tu waimbaji wa praise team, hata waimbaji wengine. Tumepakwa mafuta kuimba, sio kuimba ili kuburudisha. Tumepakwa mafuta kuimba ili kugusa mioyo ya watu. Unapoona mmemaliza kuimba wimbo, huoni matokeo yanayotokana na uimbaji, jifanyie tathmini kwenye kona ya uimbaji wenu. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Jifanyie tathmini. Sikiliza, hatuimbi kwa sababu tunaimba, tunaimba kwa sababu ni huduma. Na hatuimbi ili kumwandaa mtumishi aweze kusimama madhabahuni. Tunaimba ili kufanya kile ambacho Mungu ametupaka nacho mafuta. Kwa hiyo unapopewa nafasi hiyo itumie vizuri. Lakini msingi wa mguso wa uimbaji wa kwako hauko kwenye mazoezi ya muda mrefu, uko kwenye magoti ya muda mrefu, kitu ambacho kwaya zetu nyingi hampendi. Kati ya mambo ambayo vikundi vya kwaya vingi havipendi, maombi na kujifunza. Unaweza ukawa na semina kanisani, Kikundi kinatafuta mahali pa kwenda kufanya mazoezi, hawaoni umuhimu wa kuja kujifunza. Lini utanoa kipawa chako kwa neno la Bwana? Lini utainua utumishi wako kwa neno la Bwana? Na wengine kama wakialikwa, akishahudumu kwa uimbaji anatoka nje, anasubiri tu kuja kuitwa. No, ndio maana vipawa vya uimbaji vimekuwa na mkwamo. Hatuoni mguso na mafuta yale ambayo yalionekana kwa Paulo na Sila. Tena gerezani hawakufanya mazoezi, wakajiachilia na kujishikamanisha na neema ya Mungu, wakauona utukufu wa Bwana. Tukiimba kwa lengo la kuburudisha uko sawa, lakini tukiimba kwa maana ya kutumika madhabahuni, kuna kitu waimbaji lazima turekebishe. Na mimi mwenyewe ni mwimbaji. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoona kikundi cha kwaya kinachukia tu kwa sababu kuna semina inaendelea, wao wanataka kufanya mazoezi, hiyo haijakaa sawa. Unapoona waimbaji hawahudhurii kwenye semina za katikati ya wiki, ila Jumapili wanataka kuja kuhudumu, hiyo haijakaa sawa. Na kikundi hicho kikimbie, kama Mwalimu Nyerere alivyosema, kama ukoma hakikupeleki mbali. Mwisho wa siku utajikuta ni mkame, hata kama unaimba na unatumika kwenye vikundi. Waimbaji, Bwana asifiwe. Najua nimenuniwa hapo. Angalia Paulo na Sila waliposifu, hatuambiwi walifanya mazoezi wapi, hatuambiwi walijitenga wapi, lakini waliposifu wote wafungwa wakawasikiliza, wakatekewa. Angalia kilichofuata. Ghafla pakawa na tetemeko kuu, hata misingi ya gereza ikatikisika. Ni mara ngapi mmeimba wimbo mapepo yakalipuka? Ni mara ngapi ukaimba huo wimbo wako watu wakakata shauri wakaja kuokoka? Ni mara ngapi ukaimba huo wimbo watu wakafunguliwa na kuponywa? Hicho ndicho kilichoshikamanishwa na uimbaji. Unapoona tunaimba hatuoni matokeo hayo, jifanyie tathmini. Wapi mmekosea? Wapi hapajawa sawa? Anasema sasa mbona unatupeleka huko wakati tunajifundisha habari za shukrani? Ndio. Hatushukuru tu kwa kusema asante, tunaweza tukamshukuru Mungu kwa kuimba pia. Oh, jina la Bwana libariki. Nilitaka uone hiyo picha ya Paulo na Sila. Na ajenda yangu ni nini? Umewahi kujua ya kwamba kushukuru ni kiwango cha juu sana cha imani, hasa kama hujajibiwa ama unapita kwenye nyakati ngumu? Paulo na Sila wako kwenye nyakati ngumu, lakini angalia wanachokifanya. Wanamwadhimisha Mungu kuwa ni Mungu kwa kiwango cha uungu wake. Ni shukurani ya kiwango cha kuabudu kwamba wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu hata kama hujafanya. Hiki ni kiwango kikubwa sana cha imani. Angalia matokeo walipomwabudu Mungu, walipomwadhimisha, walipomtukuza Mungu kwa kiwango hicho, gereza likawa na utulivu, hawakupata upinzani. Cha pili, kukawa na tetemeko, misingi ya gereza ikatikiswa, mageti yakafunguka bila funguo, vifungo vya mikatare vikalegezwa. Nini kilicholeta majibu ya mahitaji ya Paulo na Sila? Ni shukurani za kiwango cha kumwabudu Mungu kwa kiwango cha kuwa Mungu hata walipokuwa kwenye mazingira magumu. Jambo la tatu, tunarudi kwenye swali letu. Je, unajua na unafahamu ya kuwa shukurani, jambo la tatu, ni maombi yanayougusa sana moyo wa Mungu kuliko maombi? Wa Mungu akusaidie. Narudia tena. Je, umewahi kujua na kufahamu ya kwamba shukurani ni maombi yanayougusa sana moyo wa Mungu kuliko maombi ya kuhitaji kutendewa? Umewahi kujiuliza hilo swali? Umewahi kutafakari? Unaweza ukasema, hapana bwana, hiyo mbona imezidi sana. Twende kwenye kitabu cha Injili ya Luka mlango wa 17. Tutasoma mstari wa 12 mpaka 14, tutaruka tutaenda 17 mpaka 18. Lakini ukisoma hiyo habari nzima utapata mtiririko mzuri sana. Nataka uone namna ambavyo shukurani ni maombi yanayougusa moyo wa Mungu kuliko maombi ya kiuhitaji unapotamani kutendewa. 17, nianzie mstari wa 12 mpaka 14. Biblia inasema hivi, 12. Anasema hivi: na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma wakisimama mbali. Nataka usome kwa utulivu. 13. Wale wakoma wakapaza sauti wakisema, E Bwana mkubwa, uturehemu.
Kiswahili kizuri, e Bwana mkubwa, utuponye, utuondolee huu ukoma, ututakase. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maombi ya wakoma wakihitaji Yesu kumtendea, kama ambavyo wewe umekuwa ukimwomba Yesu akuponye, akupe mwenzi, akupe mtoto, akupe taja na vitu vingine. Wakoma hawa pia waliomba. Sasa angalia mstari wa 14. Nimesema mpaka mstari wa ngapi? Mpaka mstari wa 14. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda wakatakasika. Angalia, wamemwomba Yesu, amewaeleza kitu cha kufanya. Yesu hakuwa na shida kuwaona hawa wakoma wakimjia wakihitaji kutakasika, kurehemiwa, kuponywa ugonjwa waliokuwa nao. Na ndio maana walipokuja hakuwa na maswali mengi, akawaelekeza kitakachowasababisha wapokee uponyaji. Sasa angalia kwenye mstari wa 17 mpaka 18. Nitaka usome na hapo katikati, lakini tutunze muda. 17. Angalia, ngoja nianzie mstari wa 16. Anasema, tuanzie mstari wa 15. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi. Walikuwa 10 walioenda. Mmoja alipogundua ya kwamba amepona alirudi huku akimtukuza. Lile neno akimtukuza maana akimwadhimisha, akimshukuru Mungu kwa kiwango cha juu sana. Anasema kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akimshukuru, naye alikuwa Msamaria. Sasa achilia hizo, alikuwa ni nani? Angalia mstari wa 17. Kilichomuumiza Yesu, kilichomtesa Yesu, kilichouhangaisha moyo wa Yesu. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Maana yake ni nini? Yesu hakupata shida na wale wakoma 10 kuhitaji kuponywa, haikumsumbua. Kilichomsumbua ni wale 9 ambao walikuwa wakoma, walipoona wametakasika na kuponywa hawakuona thamani ya kushukuru, wakaondoka moja kwa moja. Sasa angalia, anasema kwa Yesu haikuwa shida alipofuatwa ili kuomba kuwaponya wale wakoma. Ambacho hakikumfurahisha, ambacho kilimuumiza moyo wake, kilichofanya aulize maswali ambayo kule mwanzo hakuuliza, ni baada ya wale 9 kutakasika na kutokurudi kushukuru. Na ndio maana nimekuambia palipo na maombi ya shukurani pana mguso kwa Mungu. Kristo alitarajia baada ya wale watu kutendewa warudi kushukuru. Sasa nenda pamoja na mimi, fikiri hujatendewa halafu nashukuru. Kama tu maombi ya kutendewa yaliugusa moyo wa Kristo, fikiri unamshukuru wakati hujatendewa, ninakwambia yatamgusa kwa kiwango cha juu zaidi kuliko kushukuru wakati umetendewa. Oh, haleluya, libarikiwe jina la Bwana. Ninasikia kitu ndani yangu ambacho kwa kweli ninatamani kihamie ndani ya moyo wako ukanielewa. Kwa hiyo ninachotamani ukione kati ya vitu ambavyo Mungu amekuwa na shauku navyo kutoka kwetu ni shukurani. Na shukurani si tu zile za kungoja umetendewa, za kungoja umejibiwa, za kungoja umemaliza msiba mapema, za kusubiri umetoka reba salama, za kusubiri umefanyiwa operation umetoka salama. Anatamani hata kabla ya mazingira hayo, nenda kwake kwa shukurani. Maana yake ni nini? Ni maombi yenye mguso, ni maombi ya kiwango cha juu cha imani kuliko maombi ya kuomba, lakini ni maombi yenye nguvu kuliko maombi ya moyo wa mtu anayemwendea Mungu ili kutendewa. Jina la Bwana libarikiwe. Unaniruhusu niseme jambo la nne? Nimekuambia kuna mambo matano yaliyobeba maswali kabla ya kuanza utangulizi. Je, unajua na unafahamu kwamba shukurani, jambo la nne sasa, shukurani ni maombi yanayoombwa na watu wachache sana chini ya jua? Unajua hicho kitu? Kwamba ni Wakristo wachache sana waliobeba shukurani ndani ya mioyo yao kwenda nayo mbele za Mungu. Turudi kwenye ile tuliyoisoma ya Luka. Walikuwa watu 10, alirudi mmoja, 9 wakatokomea. Usije ukadhani ni wachache wanaoshukuru wanapopitia kwenye majaribu, au hata kama hawajajibiwa. Hata wale waliojibiwa Waliotendewa, walioponywa, waliofanikiwa. Ni wachache sana walio na moyo wa shukrani. Saa zingine hata sisi watumishi tumekuwa mashuhuda. Unapita na mtu kwenye mazingira magumu, mnambeba kwenye maombi, akishavuka kimya. Ukiona anapiga simu tena ana lingine. Oh, Mungu tusaidie. Kwa hiyo watumishi ni kama shimo la taka ngumu. Ana jambo gumu atakutafuta, anapita mahali tambalale, hana shida na wewe. Sasa usije ukadhani hiyo iko tu kwa watumishi, hata mbele za Mungu pia. Wakristo wengi tumekuwa na mahusiano na ushirika wa karibu tunapopita kwenye shida, kwenye tabu, kwenye mateso. Nenda kwa mchungaji wako. Ni lini umewahi kwenda kumuona mkazungumza kimafanikio mahali ambapo Mungu amekufanikisha? Ni lini umeenda kwa mwinjilisti wako, kwa parishweka wako, kila akikuona akibisha hodi una machozi? Sikiliza, wao sio wana mioyo ya chuma. Kuna wakati mwingine wanahitaji kusikia pia zile habari zingine njema ambazo Mungu amekutendea. Bahati mbaya sana, tulio wengi tukishavushwa, tukishatendewa, tunatupa jembe na mpini wake. Hatukumbuki hata tulikotoka, na namba za simu saa zingine zinatupwa huko. Haiko vizuri. Angalia ninapohitimisha, anasema ni Wakristo wachache sana walio na moyo wa shukurani, hata wanapojibiwa, hata wanapotendewa, hata wanapoponywa, wanapofanikishwa. Wengi baada ya kutendewa hawamuoni Mungu aliyewatendea, bali wanawaona watu, vitu, mali, akili na ujanja wao, si Mungu tena. Na hili limefunga na kuzuia milango ya Mungu kukutendea tena, kwani kuna watu baada ya kutendewa mwanzo umekwama hapo. Si kwamba Mungu hawezi, yani ulipotendewa mwanzo umekwama hapo, huoni ukisogea hatua. Sio kwamba Mungu hawezi, sio kwamba Mungu haoni wala hasikii, bali ulipotendewa mwanzo, heshima na utukufu na sifa ulimpa nani? Ninatamani Jumatatu tuanzie hapo. Tutaanzia kwenye ajenda hiyo namba 4, tuidadavue kwa kina na kwa kiwango cha juu sana. Tunatamani sasa tupate mahitaji ya wale ambao wanahitaji mahitaji kadha wa kadha. Nikutahadharishe, jambo la kwanza, wakati wa kupiga simu yako, zima redio yako. Jambo la pili, usifanye kwa mazoea, fanya kwa imani. Jambo la tatu, usifanye utani na madhabahu. Hii ni ibada, kuwa serious. Usizuie laini za watu tu kwa sababu